Naitwa Vincent Machio, the StreetPastor. Hiyo video ya Ali Mukhwana akizungumza kwa jukwaa, mimi ndo nilipost wa kwanza, na nimesikia leo ribato, kwa sababu na mimi pia nilipigwa mawe. Oh, wewe unaongeza chumvi, sijui unafanya nini, unafanya nini. Mimi msimamo wangu bado, watumishi wa Mungu tukue wa kweli, tukue wa kweli. Nianze kwanza na Rose Muhando. Rose Muhando ni msanii mkubwa sana East Africa. Na Rose Muhando, wacha niseme kwamba nilisikia interview yako ya jana usiku ukihojiwa. Kuna mambo matatu ambayo ni ya kweli. Kwanza, ulikuwa na jipu, that is true, uli admit. Number two, haukwenda kwenye huo mkutano. Number three, sababu zako ulizozitoa ni kwamba Ali alikukasirisha. Ali alishinda akikupigia, akikupigia, akakupigia, eti ukakasirika na ukaamua kwamba huo mkutano hauendi. Lakini Makiu ulikuwa na majibu. Kwa hiyo issue ambayo nashindwa kuelewa hapa, wewe ulipoingia dadangu, umekuwa kimya sana mambo haya yalipokuwa yanatokota. Ulipokuja live, the first thing ambayo Rose Muhando ulitakiwa kufanya ni kuapologize kwa watu wa Bungoma. Wachana na Ali, wachana watu ambao walikuwa wanakusubiri kwa uwanja. Ulitakiwa uweze kuapologize kwanza. Huo ndo moyo wa utumishi. Lazima ukuwe mtu ambaye uko humble. But asubuhi kwenye mtu ambaye anaweza detect sauti yako pale, uliongea kidogo, ulikuwa unajidefend. Na hapo ndo ulikosea. And I want to advise you, kama uko na management, tafuta mtu ambaye atakuwa anaongea kwa niaba yako, because naona kama kidogo namna ya mawasiliano pale palikuwa pana shida. Na ulisema kwamba Ali alikuwa anakutishia na ndio maana ulikosa kuja Bungoma. My point is this, kama unaona Ali anakutishia, Ali hakukuwa na mkutano Bungoma. Ali alikuwa amealikwa tu. Ali hana kanisa Bungoma. Wewe ulikuwa tayari una namba ya mchungaji, ungempigia mchungaji, umwambie mchungaji, I'm not coming because of this and this and this. Hata usitume pesa, kwa sababu umesema Ali alianza kukusumbua mapema. Hiyo ingekuwa sawa. Kwa hivyo lazima tuwe watu wa kuvunjika. Unge apologize tu, kwa sababu hata kama 99 ni sawa, hilo moja ambalo ni kosa lazima ungeomba msamaha. Kwa hiyo hiyo iko hivyo. Nimesikia tena ukawa na mchungaji pale mnaongea. Okay. Nimeona watu wameanza kusympathize, oh we are sorry, we are... By the way, mimi hata kama nitasimama peke yangu, I am one person who always likes to speak the truth. Ule mchungaji alienda pale kudefend Rose Muhando. Hakuenda pale kusawazisha maneno. He went there to defend Rose Muhando. Everything he was being asked, yes, yes, yes. Alikuwa kwetu, yes. And then akajicontradict. Mtumishi wa Mungu alisema ya kwamba alikuwa pale akasikia vitisho vitisho. Kwenye hali kama hiyo una specify alisema nini, vitisho gani? And then mkaenda Mariakani, mkaenda kwenye crusade, ukaona, alafu wakapiga simu, Rose akaamua kwamba haendi kwenye huo mkutano, ukaambia Rose sawa, tuendelee. So you took advantage of the problem that was already there. Wewe ulichukua advantage ya hiyo. Wewe kama ni mchungaji uliulizwa unamjua Ali? Yes. Ungeongea na Ali kando, mwambie Ali, ndugu yangu, kwa hili dada anaona kama amekwazika hili na you cannot just say ah, hauendi, wacha tuendelee na mkutano. Hapo kama mchungaji pia you are not honest with yourself. You just went there to defend Rose, which it's okay. Lakini lazima tuangalie kila mahali jinsi mambo yalivyo. Rose, umesema kwamba ulikuwa na majipu, ndio maana hukuweza kuja Bungoma. Sisi watu hata wenye walikusamea walikusamea because walijua ulikuwa mgonjwa. How comes with the same majipu you went to perform Mombasa? Ulienda kuperform na majipu. Lakini tena hapo nyuma ukaongea ukasema majipu hayangekuzuia kuja Bungoma, lakini maneno ya Ali ndio yalikukwaza. Dadangu, mimi nawaambia hata kama the whole world will stand against me, huwa mtu ambaye anaongea ukweli, huwa mtu ambaye anaongea ukweli. Hata kama maneno yote hayo ngine umesingiziwa, kwa yale machache ambayo umekosea, apologize na utakuwa umemwaibisha shetani. Tusiangalie ukubwa wa jina ama ukubwa wa brand, tuangalie mtu kama mtu. Mwisho wa siku sisi wote tutahesabiwa haki mbele za Mungu. Back to Ali. Ali, wewe nilianza kuteta na wewe from the word go. Baada ya hiyo video kuenda ukanipigia, oh, toa toa toa, nikakwambia simama imara. If you are sure with your conscience, why are you shaking around? Shida yako kubwa Ali ni uoga. Na ndio maana tumefika mahali tumefika. Wewe ni muoga.
Kama umeongea kitu na unaona dhamira yako haikuhukumu, na God is my witness, I encouraged you, nikakwambia hiyo video sitoi. Na sitoi hiyo video kwa sababu eti natafuta views. Sitoi hiyo video kwa sababu mimi ni mtu nimeokoka na niko katika mwili wa Kristo. Kama kuna kitu kimefichika, tunataka tulijue. Na si unaona sasa mambo yamelipuka. Video hiyo ilimfikia Rose na tumefika mahali tumefika. Kosa kubwa ambayo Ali ulifanya, mimi naweza nikakwambia my brother, hapa Kenya kuna waimbaji wakubwa sana. Na mchungaji alikupatia nafasi umtafutie mwimbaji, na wewe ndio ulichoose Rose Muhando, na ndio maana mawe yanakushukia. Tuko na waimbaji wakubwa sana hapa Kenya, waimbaji wana uwezo. Sisemi tu ukubwa wakubwa wa ukubwa, kuna waimbaji ambao wana upako. Next time prioritize our people. Next time anza na watu wetu, hata kama wako na madhaifu. Hao watumishi wengi wamegharamika sana kufika mahali wamefika. Ali, brand yako ni kubwa sana, na hii mess ambayo tumeingiamo hii, you know you are the source because of the decisions that you made. Kwa hiyo hata kama tunalaumu Rose, wewe pia tunakulaumu hapo, na ndio maana umebeba huo mzigo. Next time tafuta kwanza within ourselves. Kuna waimbaji wazuri kina Jane Rose huku Western, kuna Uncle Nico, eh? Kuna Anastasia, kuna worshipers wazuri, wengine hata majina yao siwajui. Let us build our people. Imagine Rose ametoka Tanzania anakuja kuimba kijijini. Bungoma ni kijijini. Na hapa Bungoma hata hakuna msanii mmoja amewahi alikwa kwenda kuimba Singida ama Njombe, sijui wapi, ama Kahama. Na makanisa yako huko makubwa sana. Kazi yenu ni kukimbia kufanya makolabo, makolabo, makolabo na hao wasanii wakubwa. We need to grow as an industry. We need to speak the truth. I don't care who you are. I don't care your brand. Hiyo naongea na Ali, naongea na Rose Muhando, naongea na wasanii wengine wote wakubwa ambao wanaitwa wasanii wakubwa, mastar. Nimeona watu wanakimbia kwa defend tu just because ni Rose Muhando or because ni Ali Mukhwana or who it's so, unakimbia kwa defend, kwa defend. I need to state this seriously and carefully. Kama tutapatikana wawili watatu, people are ready to speak the truth, waongee ukweli. Mkutano wa Soi iligwaya, mkutano wa Bungoma iligwaya, hata kama ingine ilienda successful. For the sake of the body of Christ, mkuwe wepesi kuomba msamaha. Ali Mukhwana, nimesikia audio yako. Kama kuna mahali unahisi kabisa you need to apologize, just apologize na hiyo maneno ishe. Rose Muhando, defensive mechanism cannot work in the body of Christ. If you are wrong, you are wrong. Wacha kutafuta makundi ya watu wa kukutetea. Mimi haunijui, na najua watu watanibash pale. I am a nobody. Of course I am a nobody, but I'm speaking on the behalf of the body of Christ. Tumeleta mchezo sana na neno la Mungu. Tunafanya biashara na kazi ya Mungu. Tafuta management, Rose Muhando. Hii mambo ya kufanya biashara ni kama mnauziana kuku sokoni, sijui ametuma 50 na inatumwa kwako. Brand yako ni kubwa sana, tafuta management, mfanye vitu kiuhalisia. Nawapenda wote na mimi nataka tuweze kugrow. Kama watu watakuwa against it, mimi nimeongea ukweli. Na ukweli wangu ni tunadanganyana na tunaiaibisha mwili wa Kristo. Mambo ya siri hapo hakungekuwa na mambo ya siri. Nashukuru Mungu kwamba imenenwa wazi na watumishi wote wamegharamika kutoka na kuongea wazi. Fungeni kiburi yenu, mezeni kiburi yenu ili Mungu aweze kututetea. Kuna wengi ambao watafanya hizo mistakes na sisi tuko hapa na nitaongea na hata kama nitakuwa mimi mwenyewe ndo naonekana sijui nitaongea. I am a nobody, nobody knows me, but I don't care because God in heaven knows me. Tumesuffer sana kwa hii industry because of these things. We worship people so much until we forget the real callings, which is to serve God in heaven. Na Mungu anasema mkifanya mchezo ataamurisha hata mawe ama hizi milima hizi zitamtukuza Bwana. Hiyo huduma mlipewa, mtumikie Bwana, sio kuanza kuleta mambo mengi huku na huku.